Watu wakaanza kurudi kwenye kusoma nini? Randomly. Mungu anawaona. Kwa hiyo unajua kama ukisoma Biblia, ngoja niweke, ngoja nitulie nije hapa kidogo. Kama ukisoma Biblia honestly bila kuwa na tabia mbaya ambayo tumejifunza kama Wakristo wa mistari pendwa, Mwanzo 1:26, Mwanzo Kutoka 14:14, tukiacha hiyo tabia mbaya tu, ukaa honest, mara ya kwanza unasoma Mwanzo 1 mpaka 50, unaenda Kutoka, unamaliza Kumbukumbu la Torati 34 pale, unaenda mpaka Ufunuo, unarudi tena unasoma. Unajua akili yako inasema, ah, mbona kama kuna patterns. Unajua patterns eh? Mbona kama kuna mtindo mwandishi alikuwa ana communicate vitu fulani. Mbona unaona, angalia akili inaanza kufikiri vizuri. Mbona unaona alichomwambia Adamu, alafu ukiangalia alichomwambia Nuhu, ukimwambia alichomwambia Isaka, Ibrahimu, Isaka, Yakobo, unagundua kama kuna vitu vina connect. Alafu ukija kwenye Mathayo unaviona, unapita unapita mpaka kwenye Ufunuo unaona, unasema ah, kumbe waandishi hawa wote wanasema kitu hiki kimoja, lakini kwa mtindo wa kurukaruka, changam kwa chang kwa chang kwa chang kwa chang kwa chang kwa chang kwa chang, utaishia kuona macho yako kwenye Biblia. Anasema unajua Biblia inatuhusu sisi, ina mambo mengi sana yanayotuhusu. Kwa wengine wanasoma Biblia kulingana na matatizo walionayo wakati ule. Sema mtu akitaka kuolewa ndio Biblia inaanza kuwa na maana, anaanza kutembea na Biblia wakati huo. Yaani kila mtumishi akifungua anasema mbona asomi, mbona asomi. Sasa wakati huo Biblia ikifunguliwa Mwanzo 2, si wawili tena. Alafu ngoja akwambie ule mstari unamhusu Kristo. Ni vita. Bias. Unaanza kuwa na bias kwenye usomaji wa Biblia. Umeona eh? Umeona mke wangu alikuwa ananichekesha zamani. Alikuwa na mistari yake mengi sana kichwani. Ukimwambia una shida fulani, we una bahati. Anaanza kufungua moja baada ya nyingine kuanzia mwanzo. Sasa nini? Yaani kuna mistari kwa ajili ya magonjwa maalum. Alikuwa anajua. Kuna mistari kwa ajili ya ukimwi, kuna mistari kwa ajili ya watoto, kuna mistari kwa akisema ta ameandika ta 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 ta, anapanda nayo mlimani. Ila Mungu Bwana. Na watu walikuwa wanapokea majibu yao. Ngoja niwaambie siri, niwaambie wachungaji ujuzi, nikamwambia hivi, unajua Bwana Mungu ni wa ajabu sana. Unajua Mungu akitembea na sisi kiwango cha akili zetu, tusingeona wema wake hata siku moja. Do you know, baada ya kusoma Biblia na kujifunza, umegundua ulikuwa unatembea na Mungu kwenye maisha yako ulipokuwa mjinga bado. Umegundua kuna mistari uliotumia nje ya muktadha kumwombea mgonjwa na akapona. Sasa uwe na adabu. Usifikiri kila mahali ambapo Mungu anafanya kazi ni kwa sababu wanadamu wanapatia. Usifikiri hivyo. Na nimekuwa nikionyesha mara mbili, mara nyingi. Ndio maana hakuna kitu kibaya duniani kuanza kuhisi ya kwamba huduma inayotenda miujiza Mungu yuko pale. Kwamba kile kinachofanyika Mungu anaendorse. Hapana. Musa aliambiwa akawaambia mwamba utoe maji. Aliwaambia, akaenda akaugonga mara ngapi? Mara mbili. Maji yalitoka. Waisraeli walikunywa maji wakasema eh? Eh? Walikunywa maji. Ngoja niwe Mwisraeli kidogo. Waisraeli walikunywa maji. Yale maji yalikuwa anaelezea kwamba Musa alipatia. Anakunywa maji pale. Okay, haya maji hatujui kwamba aliyeweka siku ile aligombana na mke wake asubuhi au alikuwa amesalimiana na bosi wake, ila umekunywa maji. Kwa hiyo ni lengo la mwenye maji ilikuwa maji yakufikie. Iko sawa eh? Iko sawa eh? Okay, maana hiyo nilikuwa namaanisha hivi. Katika nyakati zote hata za ukuaji wetu, wema wa Mungu hauongezeki. Ufahamu wetu juu ya wema wake ndio unaoongezeka. Tuko sawa mpaka eh? Mpaka hapo eh? Our understanding grows, but God does not grow. Iko sawa mpaka hapo eh? Ha, kwa hiyo tulikuwa wapi? Kwa hiyo katika nyakati ambazo tumejifunza kusoma Biblia vibaya kwa kunukuu vimistari vingi kichwani, na ndio maana siku hizi Ukienda uinjilisti usibishane na mtu anayerusha mistari. Wewe nenda kwenye uchambuzi wa maandiko, kwa sababu kila anakaye kurushia mistari atapatia tu, kwa sababu mstari unaweza kuchukua usiohusu kinachosemwa na akakutumia hiyo kukuonyesha kwamba hauko sawa. Kwa mfano, mnabishana ya kwamba haki ni kwa imani, naye anasema haki ni kwa matendo. Wewe una mistari yako ya kutosha, anasema haki ni kwa imani, alafu akaibuka na Yakobo, imani pasipo matendo imekufa. Asomi muktadha, ni mstari anatembea nao pale, wewe unashinda pale vipi? Ukasema Mungu anawapenda watu wote, akatoka kwenye mithali, nawapenda wale wanipendao, nao wanitafutao kwa bidii wataniona, bila kusoma nani alikuwa anazungumziwa. Sawa sawa. Mmoja alikuwa anasema Kiingereza, anasema God atheist, unajua atheist wale wanaosema Mungu hayupo. Akasema Biblia imejichanganya. Akasemaje? Kwa sababu kwenye John 3:16 anasema for God so loved the world, kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu. Alafu ukienda kwenye waraka wa kwanza wa Yohana, Yohana anasemaje? Little children, do not love the world. For God who loved the world telling his children not to love the world. Kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu au dunia. Alafu huko anasemaje? Watoto wadogo msiipende dunia. Mnashindana hapo, mtashinda. Mkirushiana inakuwa kama basketball, ni pa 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 au volleyball. Unapiga anapiga, unapiga anapiga, mnaondoka wote mmechoka. Hakuna aliyefanikiwa. Kwa hiyo kuna namna ambayo vitu labda visomwe, huwezi kurukaruka. Huwezi kurukaruka. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unasoma mstari unaambiwa unapomwamini Yesu Kristo unaokoka, na ukiokoka unakuwa umepokea nini? Ukombozi wa milele. Ambia subiri, anaibuka na mstari pyu! Atakayevumilia mpaka mwisho ndiye atakayeokoka. Hapo unafanyaje mtumishi wa Bwana? Unaambia unajua watu kama mchanga, watu kama nyota za mbinguni. Mungu anataka ulimwengu wote ufikiwe, watu wengi wataamini Injili. Anaibuka na mstari. Wewe unaibuka na Ibrahimu, watu kama mchanga, watu kama nyota, Musa, watu kama mavumbi ya nchi. Oh, niombe mataifa. Unapiga pale, anakusikiliza, akasema mstari, njia hiyo ni nyembamba. Anasemaje? Nao waionao ni wachache. Alafu ambia sembuse watakaoingia. Mmoja akasema watu watakaookoka Mungu anajua hesabu zao. Kwenye Ufunuo imetajwa kwa kabila 12, 12. Akasema jumla akazidisha akapata 100, 1000, 144,000. Wao wanasema watu kama mchanga. Wayahudi wataokoka watu 144,000. Kumbe chini yake kuna sehemu inasemaje? Kisha nikaona watu wengi, idadi kubwa isiyoweza kuhesabika. Lakini kwa sababu hujui mwandishi alikuwa anazungumza hapa na nini, kwa sababu tuko kwenye ulimwengu ambao we don't read the Bible correctly. Na ndio maana haifai kubishana, inafaa kukaa kwamba unajua na utulia tu. Akimaliza unampangilia. Unajua watu wengi wanajua amevurugwa. Kwa kazi yako ya kwanza kufanya nini? Ni kuwapanga ili wasiendelee kuvurugwa. Kwa hiyo unaona ya kwamba Yesu wakati anasoma maandiko alifanyeje? Alisoma kama kitabu kimoja chenye ujumbe mmoja. Ndivyo ilivyoandikwa na manabii. Imagine, anasema manabii wameandika nini? Luka 24:26 pale. 25. Anasemaje? Enyi msioamini, wenye mioyo mizito ya kuamini nini? Yote, angalia, yote waliosema manabii. Yote yapi? Kwa anawaita manabii wote wamesema jambo hili moja, ya kwamba imempasa Kristo. Je, haikumpasa Kristo kupata mateso haya na kuingia katika utukufu wake? Amegeneralize ujumbe wa manabii wote, amekusanya sehemu moja. Alafu ukienda kwenye mstari wa 27 anasemaje? Akaanza kutoka Musa. Iko sawa eh? Akaanza wapi? Kutoka Musa. Alafu anasemaje?
Na manabii wote. Akafanyeje? Akawaeleza katika maandiko yote. Ehe. Kwa alisema mambo yaliyomhusu yeye mwenyewe kutoka wapi? Kuanzia Musa na manabii na maandiko yote. Kwa lugha rahisi, Yesu alisunie maandiko yote, akasema maandiko, ukisoma maandiko yote utakuta habari zinazonihusu mimi. Ina make sense? Eh? Ina make sense? Eh? Kwa hiyo mistake namba 1 ni kusoma Biblia kama kila kitabu kinajitegemea. Narudia tena. Ukisoma Biblia ni kosa kusoma Biblia kama kitabu kinachojitegemea, kama kila kitabu kinajitegemea. Ni kosa kuhisi ya kwamba kila sura inajitegemea na kujitosheleza. Ni kosa kuhisi ya kwamba mstari unajitegemea na kujitosheleza. Kwa hiyo unaposoma Biblia mstari haujitoshelezi. Andika hiyo, mtumishi wa Bwana. Hizo ndo point, usisubiri mstari. Hizo ndo point. Unaposoma Biblia ujue ya kwamba mstari mmoja haujitoshelezi. Ina maana inategemea nini? Mistari mingine. Sura haijitoshelezi, inategemea nini? Sura zingine. Kitabu haijitoshelezi, inategemea nini? Vitabu vingine. Huo umeita Agano Jipya au Agano la Kale. Haya yote sehemu mbili zinafanya nini? Zinategemeana. Hakuna sehemu ambayo inajitosheleza. Pastor Kristo anapenda kusema hivi, Agano Jipya kwa maana ya vitabu bila Agano la Kale ni hatima. Narudia tena, Agano Jipya bila Agano la Kale ni hatima. Umesikia hiyo? Na mtu mmoja ngoja nielezee hiyo alafu ya pili, ngoja niseme ya pili alafu nitaelezea. Ya pili, Agano la Kale bila Agano Jipya haijakamilika. Narudia tena, Agano la Kale bila Agano Jipya haijakamilika. Ametumia neno incoherent. Maana yake kuna mambo yanahitaji kuelezewa. Haya yalikuja kutokea wapi? Mbona kuna kitu kimeelezewa hapa, kimekuja kutokea wapi? Unasoma tu, tazama bikira atachukua mimba. Swali linakujaje? Alichukua lini? Iko sawa eh? Kwa Isaya, ukisoma Isaya peke yake atakuacha na maswali sana. Tazama bikira atachukua mimba. Tumepewa mtoto mwanaume, uwezo wa kifalme, si Mungu mwenye nguvu. Mambo gani anaongea hapa? Ni mtoto mwanaume, uwezo wa kifalme, alafu tena angalia mtoto mwanaume, uwezo wa kifalme begani mwake. Akaita Mungu mwenye nguvu, mtoto, Mungu mwenye nguvu, mtoto, Mungu mwenye nguvu. Hajaishi hapo, Baba wa milele. Isaya ngapi hiyo? Isaya 9 ngapi? 9:6. Angalia, Mungu mwenye nguvu. Mtoto, tumepewa mtoto, mtoto mwanaume. Kwa tayari lazima ujiulize ni lini alitokea mtoto mwanaume, mshauri wa ajabu, alafu ghafla huyo mtoto anaitwa tena Mungu mwenye nguvu. Alafu huyo mtoto anaitwa Baba. Tumeanzia na mtoto, tumeisha na baba. Huyu mtoto ni baba, alafu baba wa milele. Kichwa kinapiga nging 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 nging. Unaenda juu, unaangalia mawingu, unatafuta majibu, hamna. Lazima ufike wapi? Ufike Mathayo. Mathayo kuambieje? Mathayo 1:21 itakwambia mtamwita jina lake Yesu, maana ndiye atakayewaokoa watu wake na dhambi zao. Hapo asemaje? Ili timie neno lililonenwa na nabii akisema, tazama bikira atachukua mimba, naye atamzaa mwana, si ndio? Naye atamwita jina lake Imanueli, maana yake Mungu pamoja nasi, au Mungu pamoja na wanadamu, au Mungu katikati ya wanadamu, au Mungu kwenye umbo la mwanadamu. Tayari inakuja inaunganisha mtoto na baba wa milele. Ina make sense eh? Kwa hiyo inaanza ku make sense. Yesu alipokuja ni mtoto lakini ni baba wa milele, amezaliwa kama mtoto. Yohana akaelezea vizuri kwenye Yohana 1:1 anasemaje? Hapo mwanzo, nasikia mtu anasema Mungu aliumba mbingu na nchi. Umelala eh? Yohana 1 anasemaje? Hapo mwanzo kulikuwako neno, Naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Kwa tayari neno ni hapo nini? Replace neno na nini? Na Mungu. 14 asemaje? Naye neno alifanyika mwili. Tukasemaje? Naye nani sasa? Naye Mungu alifanyika mwili. Au akasemaje? Akaja akakaa kwetu. Kama Mungu alifanyika mwili ambaye ni neno, maana yake huyo ndo mtoto ambaye ni baba wa milele. Iko sawa eh? Kwa hiyo Isaya angekuwa hajakamilika, ungebaki na Isaya peke yake bila Mathayo, bila Yohana. Iko sawa? Kwa tayari unagundua Agano la Kale na Agano Jipya hawana ugomvi. Shida ni kwamba ukisikia Agano la Kale unahisi imechakaa tayari, kwa sababu vya kale ni dhahabu. Unaanza kuona unazungumzia kwa maana ya ukale. In fact, waandishi wa Agano Jipya au walimu wa Agano Jipya kama kina Paulo hawakuwahi kuita Mwanzo mpaka Malaki Agano la Kale. Walikuwa wanaita nini? Maandiko. Kwa kila ambacho Biblia inaita Agano la Kale na Agano Jipya sio vitabu. Sawa eh? Sio vitabu. Nafikiri tupata muda hapa tutapitia kidogo huku mbele. Sio vitabu. Ina make sense mpaka hapo eh? Kwa tayari walikuwa wanasoma kama kitabu kimoja. Uongo ni kufikiria kwamba unaweza kutenga Biblia na kuwa na vitabu na kuwa kama havihusiani. Kwa mfano, mtu mmoja aliwahi kusema mimi ni wa Agano Jipya. Mimi nasoma nyaraka tu. Mimi siwezi kusoma eti vitabu vya Musa, kwa sababu Musa ameandika sheria. Kwa siwezi kusoma vitabu vya Musa. Mimi nitakuwa naanza kwenye nyaraka tena za Paulo. Nikamwambia tuanze Warumi 1. Warumi ngapi? 1. Tumesema Biblia ni kitabu kimoja, kinapaswa kusomwa kwa pamoja kwa sababu ina ujumbe mmoja, hakuna conflicting. Haina conflict. Warumi 1:1 tu. Naomba tufungue wote afu some kwa sauti ya juu. Warumi 1:1 semaje? Kuna watu wasomi wamelala. 1 2 twende. Paulo mtumwa wa Yesu Kristo, aliyeitwa kuwa mtume, na kutengwa aihubiri injili ya Mungu. Pause kwanza. Ngoja kwanza. Injili ya nini? Mungu. Pigia mstari neno injili ya Mungu. Maana inabidi tu define injili hapa hapa. Injili ya Mungu. Muone injili ya Mungu. Alafu mstari wa pili ni wa muhimu, sasa semaje? Ambayo Mungu amekwisha kuiahidi kwa kinywa cha manabii wake matakatifu, manabii wake katika maandiko matakatifu. Swali. Paulo alipokuwa anasema maandiko matakatifu, alikuwa anamaanisha Warumi. Yaani kwenye barua unayoandika na yenyewe ni maandiko, au? Kwa Paulo alichoita maandiko ni vitabu vingine, Mwanzo mpaka Malaki. Kwa ukishasema ahadi, amekwisha ahidi kwa kinywa cha manabii wake wakina nani? Inakuvuta urudi nyuma. Ndio eh? Amekwisha kuahidi kwa kinywa cha manabii wake katika maandiko matakatifu. Yapi? Akasemaje? Yaani habari za mwanae. Oh, nani? Unaweza kuanza kumuelewa Yesu kwenye Warumi? No. Habari za mwanae asemaje? Aliyezaliwa katika ukoo wa Daudi kwa jinsi ya mwili. Daudi ni nani? Daudi ni nani? Hapo akili imekurudisha wapi? Samueli wa kwanza. Oh, lazima uwe very dishonest kufikiria kwamba natakiwa nisome Warumi tu. Tayari amekurudisha wapi? Samueli wa kwanza. Si ndio eh? Nakumbuka? Okay, kwa jinsi ya mwili. Na kudhihirishwa kwa uwezo kuwa mwana wa Mungu. Alidhihirishwaje? Akaelezea hapa ni kwa ufufuo wa wafu. Alifufuka lini? Tayari hata hii Warumi inakurudisha kwenye vitabu vingapi? Vinne vya Injili. Uone Yesu akipata mateso, akifa na kufufuka. Kwa huwezi kubaki mahali hauchambui. Huwezi kubaki mahali hauchambui Biblia. Kwa lazima ikurudishe na uwe honest, Biblia ikikurudisha rudi. Okay. Tayari hapa inakurudisha kwenye sehemu nyingine. Twende kwenye Mathayo. Mathayo 1:1. Mathayo 1:1.
Najua wengine mmemeza hiyo tayari, Mathayo 1:1. Inasemaje? Kitabu cha ukoo wa Yesu Kristo mwana wa Daudi. Okay, yule Warumi Paulo alikupeleka wapi? Samueli wa kwanza. Huyu amekupeleka wapi? Mwanzo 11. Ambapo ndo Ibrahimu ametajwa hapo kwa mara ya kwanza. Mwana wa Ibrahimu. Unashangaaje huyu mtu anazaliwaje na watu wawili? Alafu kwani kulikuwa na jamii ngapi watu waliozaliwa hapo katikati mpaka amemtaja mwana wa Ibrahim, alafu akaruka akasema mwana wa Daudi? In fact ameanza Daudi, eh? Yeah. Mwana wa Daudi alafu mwana wa Ibrahim. Lazima akili yako useme kuna kitu gani ambacho kinahusiana na Ibrahim, kinahusiana na Daudi, ambacho kinahusiana na nani? Yesu Kristo. Bado unajisikia kusoma mstari pendwa? Kwa mtu mmoja aliye kuniuliza, "Apostle, what is your favorite verse of the Bible?" Nikamwambia, "I don't have a favorite verse. All the Bible is my favorite book."